Au Mpoki, na haya ndo maisha yangu.
Mwinjuni Slivari Bwajauka ajulikanaye kama Mpoki alikuwa mtoto mchangamfu na mwenye visa vingi.
Kila mwalimu alimpiga bakora tatu, na ofisini kwa kuna walimu kama 15, kwa ukipiga mahesabu unajua jinsi gani nilivyochezea.
Uchangamfu aliokuwa nao ulirahisisha kipaji chake cha uigizaji kuonekana mapema.
Nilivyoanza kwanza, dakika ya kwanza tu kabla haijaisha, hayo makofi yalosikika huko nyuma, mwalimu akasema stop, kwanza leo nafasi hiyo atacheza huyu.
Mpoki alipewa nafasi ya kuigiza kwenye mchezo maarufu wa runinga katika kundi la Mambo Hayo.
Kwanza wale wote mle ndani waliduaa kama ni mimi yule ambaye nilikuwa nimekuja pale nakaa kama fala, kama mjinga. Alafu ile jamaa ndo alipiga makofi, alipiga, alirukaruka, yani ule producer kwamba sasa nimetaka ninachokipata. Da!
Alikutanishwa na wachekeshaji wengine wakaunda kundi la The Comedy, kundi ambalo lilibadilisha comedy nchini Tanzania.
Wewe uko sehemu gani?
Usimhukumu mtu, usimhukumu mtu.
Wewe sikiliza, ingia umtani. Nilishaambia nyinyi mko watano mnashindwa kuwamaliza watu kwenye noa.
Aina yao ya wachekeshaji iliwafurahisha wengi, lakini baadhi hawakupendezwa.
Mnajikuta mnapigiwa simu labda na kiongozi, bwana mbona mmefanya hiko kitendo?
Tulikuwa tunakutana na vitu vingi vinatokea, tumezoea kuita kuangusha boko.
Mimi ni watano, mdogo wangu tena wa kike wa sita anaitwa Kuku. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwa sababu kazi nyingi za nyumbani wanafanya madada. Lakini wakajikuta na mimi nikapewa zamu. Kama kwenda gengeni na mimi nilikuwa nakwenda, kama kuosha vyombo na mimi nilikuwa naosha, kama kufagia tulikuwa nafagia, kufua tunafua. Ile ratiba yote ya usafi tulikuwa tunafanya kwa pamoja. Na mimi nimekulia mazingira ya Kiislamu na mimi ni mtoto wa Kiislamu, watu wengi labda walikuwa hawajui. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana kwa sababu kuwa na madada afu wa kiume, kwa mimi inabidi niwe na tabia yangu. Maana tabia zote za kike kike zipo. Sasa mimi napata wapi tabia yangu? Kwa hiyo najikuta hata mama naye akamia nielewi. Hebu nenda kacheze, kwa sababu nikirudi niko na dada, nikirudi niko na mama, nikirudi niko na dada. Kwa mimi nikasema tungoje nitafute sasa kitu cha kufanya, nikanapenda sana kucheza mpira
Lakini katika watu ambao wananikumbuka na wananishika sana mkono mpaka inafikia hatua baadaye mimi na feel bad, na feel guilty sasa, no man. Sija kaona kwa sababu nilishamsaidiaga akawa hapa sasa matatizo yangu yeye inabidi yeye ayasolve. Lakini Mpoki amekuwa ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kuliko ndugu yangu niliyotoka naye tumbo moja, naweza kusema hivyo.
Nimeanzia kutumwa. Na maana kama yeye alivyoanzia kutumwa mpaka sasa hivi, na maana yeye anajishughulisha mwenyewe kupitia kazi zake. Na maana bosi yeye mwenyewe, meneja yeye mwenyewe. Kitu ambacho kimefanya changamoto mpaka mimi leo kwenye shughuli zangu, bosi mwenyewe, meneja mimi mwenyewe. Hilo najivunia sana, nimeiga kitu fulani kutoka kwake ambacho sitaweza kukisahau.
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Mpoki katika kipindi hiki ambacho nimekuwa naye kwenye kazi na maisha yetu nje ya kazi ni kwamba Mpoki ni mtu ambaye siku zote anatamani mafanikio alionayo yazidi, yazidi, yazidi. Kama ambavyo nimesema, Mpoki ametoka kwenye familia ya kawaida kabisa, kwenye familia ambayo yani ni ya Kiswahili kabisa, na katika familia ambayo pengine sasa hivi naweza nikasema anaangaliwa yeye kama baba sasa hivi.
au Mpoki, na haya ndo maisha yangu.